Baada ya usajili huo sasa, niwaambie wanachama, usajili bado hatujafunga. Tuna wachezaji ambao wanaweza kufika watatu wapi ambao tutawaongeza kwenye timu yetu. Wako local players ambao tutawaongeza, lakini pia wako wachezaji wa kimataifa ambao tutawaongeza. Kwa hiyo kuweni na subra na mambo yakikamilika, kila kitu kitakuwa sawa.
Nataka kuongeza tena.
Yes, bado unajua tunajenga timu kwa ajili ya mashindano yote ya msimu ujao. Tunajenga timu kwa ajili ya CRDB Federation, timu kwa ajili ya Kombe la Mapinduzi, Kombe la Muungano, kwa ajili ya ligi kuu ya NBC, lakini pia kwa ajili ya Champions League. Kwa lazima tuwe na kikosi kipana kilichosheheni ubora kwenye kila position, tuweze kupambania makombe yote hayo ya msimu ujao inshallah.
Wapo ambao wanajiuliza kwamba imekuwaje rahisi kwa Young Africans kunasa saini ya Mohamed Hussein ambaye ameitumikia Simba zaidi ya miaka 10. Kwenu hii imekuwaje rahisi?
Nafikiri kinachovutia wachezaji wengi kutamani kujiunga na klabu yetu ya Yanga ni vitu kama vitatu hivi. Cha kwanza ni mfumo wetu wa uendeshaji wa klabu. Ukiwa mchezaji mpira na una malengo ya kufika mbali, unautamani mfumo wa Young Africans ambao umenyooka. Hakuna mchezaji hata mmoja mnasikia hapa anadai sijui anadai mshahara, hamjasikia mchezaji anadai bonus. Maana yake mchezaji ukijiunga na Yanga, maslahi yako kutokana na mfumo ambao tuko nao yanakuwa yamenyooka. Lakini pia quality ya timu yetu inashawishi wachezaji wengine kujumuika nayo. Unapokuwa na wachezaji kama kina Pacome, kina Ibrahim Bacca, kina Dickson Job, kina Butwali Msheri, automatic tu mchezaji wa timu nyingine angetamani kujoin kwenye hiyo timu na yeye kuwa sehemu ya kikosi bora ambacho kitamsaidia na yeye kudevelop kama mchezaji. Sababu ya tatu ni mafanikio. Hakuna mtu ambaye hapendi kufanikiwa. Ndugu zangu, njaa haimpendezi mtu, shida haijawahi kuwa tai ya kumpendezesha mtu. Maana yake watu wanataka kupata raha. Ndio maana watu wengi, wachezaji wengi wanaacha shida, wanakuja kujoin na Young Africa waje kupata raha.
Ali, nini ambacho kinafanya labda muamini Hussein Tshabalala? Kwa sababu wengi wanasema kwamba mmekuwa mkifanya sajili kutoka Simba kwa siku za karibuni, lakini zimekuwa haziwalipi tofauti na wenzenu. Labda wengine wenzenu wamekuwa wana timing nzuri ya kuona huu wakati huu uliokuwepo, ngoja tuache waende tuongezee mikataba, kwa sababu Chama na Mkude hawakufanya vizuri tofauti na walikotoka.
Sajili, kufanya vizuri kwa Mkude na Chama, sijui nyie mna kupima au mnapima kwa vipimo vipi au kwa diameters zipi? Sisi kama Young Africans Sports Club tunapomsajili mchezaji, awe ametoka Simba, ametoka Azam, ametoka timu yoyote ile barani Afrika, anakuja kuwa mchezaji wa Yanga. Hakuna garantii kusajiliwa Yanga kwamba wewe unaanza kwa sababu umetoka Simba au umetoka Azam, umetoka timu nyingine. Kinachofanya uanze ni vitu viwili. Cha kwanza ni mipango ya mwalimu kama itakuhitaji kwenye hiyo approach ya hiyo mechi. La pili, juhudi zako za kumshawishi mwalimu kwenye uwanja wa mazoezi. Mchezaji kama Jonas Mkude, wengi tu nafikiri mnasahau kipindi ambacho tulikuwa tunamkosa Khalid Aucho, tena katika mechi muhimu, Jonas Mkude alikuwa anaingia na anaonyesha ubora ambao yuko nao. Kwa sisi tunaona mafanikio makubwa na mchango mkubwa wa Jonas Mkude kwenye kutwaa mataji ambayo tumebeba akiwa mchezaji wetu. Clatous Chota Chama amekuwa na mchango mkubwa kwetu sisi kwenye michuano ya kimataifa, kwenye zile hatua za mwanzo alikuwa na mchango mkubwa sana, lakini kwenye ligi pia amekuwa na mchango mkubwa kwa maana magoli ambayo alikuwa anafunga, pasi alizokuwa anapiga na contribution yake imekuwa na thamani kubwa kwenye klabu yetu. Kwa sisi kama club tunaamini players wote ambao tumewasajili kutoka timu yoyote wanakuwa mchango na ndio kwenye klabu yetu.